Haleluya. Umekuja Biblia yako, fungua kitabu kile cha Wafalme wa Pili. So jana tulijifunza kwa habari ya mzazi wa kiroho na nikasema ya kwamba siwezi kuongea kwa habari ya mzazi wa kiroho bila kuongelea wazazi wa mwilini. Haleluya. Kwa sababu ni shida sana, ni shida sana kuishi na mzazi wa kiroho kama hauishi vizuri na mzazi wa kimwili. Na nikwambie kitu kimoja, nimepata malalamiko kadhaa kwamba kuna watu wanawaheshimu wachungaji wao kuliko waume zao au wake zao au wazazi wao. Umewahi kusikia? Na ukikutana na mtu kama huyo, unatakiwa ujue anafanya hili jambo kwa mkumbo na si katika maarifa. Ni ngumu kumheshimu mtumishi wa Mungu ukaacha kumheshimu mzazi wako. Ukiona hivyo unafanya kama mkumbo. Lakini anayefanya kwa kuelewa lazima au, yaani ukishaheshimu mtumishi wa Mungu, jua kuna watu wengine hapo wote unawaheshimu. Nichukue nafasi hii kumtambua mwenyekiti wa kamati. Mwenyekiti wa kamati, njoo utusalimie mwenyekiti. Makofi hayatoshi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaitwa mtumishi wa Mungu Furaha Musa Furaha. Na Bwana amemtumia kwa namna ajabu kwenye kambi hii. Ninachomuomba sasa hivi akae asikilize neno. Hebu salimia kanisa la Bwana. Salimia kanisa la Bwana.
Nawapenda sana.
Sio salamu. Hebu tuambie neno zuri. Sema niseme nini Bwana bali nashukuru.
Sita niseme nini lakini ishara na ajabu. Kwamba na Yohana 17:3 kwamba na uzima wa milele ndio huu wakujue Mungu wa kweli, kwa sababu wengine wote na maana ni wa uongo. Kwamba kama amesema kitu maana yake ni uhakika. Kwa niendelee. Kwamba akisema kitu ni uhakika wa kweli. Kwa hiyo mimi sitaki maneno mengi sana, nataka nikijua tu kama ni wa kweli, mimi niko very comfortable. Kwa sababu chochote alichokisema ni lazima kiwe. Ambacho nakubaliana na nani? Na Warumi 5:5 kwamba tumaini halitayarishi, halituachi katika nini? Katika aibu. Halituachi katika nini? Katika fedhea. Kwa kuwa pendo la Mungu limesha miminwa, halijawekwa, halijanyunyuziwa kama kwenye Ezekieli, halijafika sehemu labda likaegeshwa. Anasema limemiminwa, yani kwamba la kutosha, la kutosha. Hata likimiminwa maana yake linafika kwenye macho, linafika kwenye miguu iliyokufa, linafika kwenye matumaini yaliyokufa, linabadilisha hali na historia haiwi vile ilivyokuwa, kwa sababu amelimimina. Akilimimina linakuja na kila kitu, linakuja na utoshelevu, linakuja na furaha, linakuja na amani, linakuja na utajiri, linakuja na kibali, linakuja na kila unachokitaka. In such is a universal set ya kila kitu unachokitaka. Niendelea au?
Inatosha mwenyekiti. Makofi kwa mwenyekiti. Mwenyekiti mbona kama alijipanga? Mwenyekiti kama kakata kiu mwenyekiti.
Haleluya, kanisa la Bwana. Umefika Wafalme wa Pili. My Jesus. Mimi naweza kufanya dakika 15 Pastor Monyo. Wewe niambie tu yote niache. Sawa Pastor, huyu sio shida na mimi. Au unaitie Pastor Brighton na wasalimie. Hebu mtumishi njoo usalimie. Ha, haujafika. Mnaona mmepata tumaini hajataharakisha. Ah, nini? Pendo alija nini limeminwa? Hebu tusikie. Karibu. Salimia kanisa la Bwana.
Yohana 5:5.
Tulieni, tulieni mpate ufunuo.
Nawapenda sana. Mimi ni nani niseme chochote? Pastor, karibu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini tunaye Pastor Omari kutoka Singida, mtumishi wa Bwana, njoo tusalimie haraka haraka afu nifundishe. Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Omari. Alitamani sana kuwa kwenye maombi ya asubuhi. Kesho sauti yake tu.
Haleluya. Nitumie microphone yao.
Tumia, tumia.
Eh? Haleluya. Haleluya. Kule nyuma. Haleluya. Kama una ilizi kwenye kwapa, punga mikono namna hii.
Hiyo sijaisikia. Hivi hizi bado zipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ziko sehemu nyingi ambazo zinaonyesha watu ambao walikuwa na wazazi. Haleluya. Wewe jiconnect hapo haraka haraka. Toka kwenye diza kwa hapa. Amen. Na tunaona namna ambavyo hawa watu hawakutuma application, lakini Bwana aliwaconnect. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzazi wa kiroho, na nimesema ya kwamba walimu wanaweza wakawa wengi kwa sababu sio kila kitu tunasikia kwa wazazi. Ingawa mzazi ni mwalimu. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hajapita kwenye darasa la wazazi, hayupo. Hapo ulipo leo unaanza kujenga misingi yako ukiwa kijana. Lakini ukiwa mtoto unakuwa na misingi ya malezi na makuzi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nasema Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kuna watu wanaitwa mamenta. Umeshawahi kuwasikia? Neno la Kiswahili huwa silipati vizuri. Mzungu Pastor Jerry. Kuna mentor na mentee. Mtajua wenyewe. Ni hivyo hivyo. Si mnafahamu mentor? Bwana Yesu asifiwe. Asa mentor sio mzazi wa kiroho. Kwa sababu mentor yeye anakava kwenye eneo fulani. Unaweza ukawa na mentor kwenye eneo labda la biashara. Unaweza ukawa na mentor labda kwenye eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mzazi wa kiroho anahusika na yote kwenye maisha yako. Anaweza kuhusika kwenye watoto wako, mara kwenye mke wako, mara kwenye mume wako. Yaani mzazi wa kiroho yupo kwenye maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mentor hawezi kuingia kwenye kila kona ya maisha yako. Sijui kama kuna mtu amenielewa hapo. Haleluya. Nasema haleluya. Na kila mtu aliyefanikiwa kwa wepesi alikuwa na mtu mbele yake. Kila mtu aliyefanikiwa kwa wepesi alikuwa na mtu mbele yake. Haleluya. Kama mpaka leo hauna mtu kwenye maisha yako, yaani wewe ni msharika, kuna msharika na mshirika. Msharika, mshirika. Kama wewe ni muamini na muumini. Haleluya. Kama wewe kanisani na umekaa tu maeneo, yani eneo la kuwa tu, yani mtu wa kawaida, sio hata sio mshirika, yani upo tu kanisani, upo tu, lakini hauna miingiliano na huyo mzazi wa kiroho, Bado kuna mahali ya auendi, kuna vitu vigumu utakuwa unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unahitaji mtu mbele yako ili uweze kwenda. Mwaka 2014, kama sio 13, 14. Mwaka 2014 mimi nimeingia Kawe mwaka 2006. Haleluya. Na mwaka 2006 nilipoingia, mwaka 2007 nikasoma darasa la utumishi. Ilikuwa 2007 kuingia 2008. Na niliposoma darasa la utumishi nilikuwa mdogo, so hakuna mtu ambaye anaweza akanitilia maanani. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua ninachokifanya, lakini sio kwa 100%. Lakini nilikuwa tu nampenda Mungu na napenda kubaki kanisani. Watu wengine wote ni wakubwa. Darasa la utumishi nimesoma na kina Mama Ndetabula, unaweza ukanielewa. Na kina Pastor Anita, Pastor Edna na Samsa ndio kwa piga kelele. Kwa hiyo nilikuwa nawajua, lakini sikuwahi kuwaongelesha. Lakini mimi nilikuwa na nafasi kubwa ya kuelewa kwa sababu nilikuwa sina mtu wa kuongea naye. Yaani sinaongea na nani sasa? Watu wote watu wazima. Lakini nimekaa nikaenda chuo mwaka 2010. Mwaka 2013, no, nilivyokuwa chuoni nikaanza kufanya huduma zile, mara naenda huku, mara naenda huku, mission, kwa wanaofahamu mission zile. Nikawa napewa vipindi nifundishe kwenye mission. Nilipomaliza chuo nikaendelea zile mission kwa kasi ya ajabu sana. Sasa kwenda poenda kule kufanya mission, nakutana na watu wananiambia ubaki hapa, mimi nitakulea, utaolewa na kijana wangu, sijui utafanya. Nikaanza kuwaza, hao wanataka wanilee hiyo Bukoba. Nikae hapa. Nikienda sehemu nyingine naambiwa baki hapa. Ndani yangu nikasikia kwamba nahitaji kuwa na mtu. Sio, unanielewa? Nahitaji kuwa na mtu. Naishi Iringa, Iringa nimeingia 2010. Nikafunga safari nikaja mpaka Dar es Salaam kumuona Mama Apostle. Nilipofika sikuwa na kesi yoyote, yani sio kwamba nilikuwa nimevunjika nataka uniombewe, sina shida yoyote. Nahitaji tu mtu mbele yangu. Kwa sababu nimeona naenda huku, naenda huku, naenda huku, kama nitaluzi hivi. Na nikawa ninakisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza na wa pili, nakisoma kama dozi. Nikawa naangalia namna ambavyo Paulo alikuwa akiongea na Timotheo na akimwambia namna ya kuenenda katika huduma. So nikasema huyu Timotheo huyu alikuwa na mtu anaitwa Paulo ambaye alikuwa anamueleza namna ambavyo mtu yeyote asikudharau. Mimi nimeanza kuwa mchungaji nikiwa miaka 26. Unanielewa? So nilipofika kwa mama nikawa mimi ninachokitaka nahitaji mtu mbele yangu. Kumbuka nimetoka Iringa kuna kanisa. Nikapanda gari nikaenda Dar. Nikamwambia yani wewe ndo mtu ambaye nahitaji uwe karibu yangu. Nahitaji unisaidie, yani sina shida yoyote. Ninachotaka nataka unisaidie. Mama ndo mtu wa kwanza kunifundisha mzazi wa kiroho. Na nimesahau zile notes, nitaka nije nazo hapa. Ningesoma moja baada ya nyingine. Akanambia mzazi wa kiroho iko hivi. Akaanza kunifundisha, akanifundisha, nikaandika nilikuwa nimeenda na notebook yangu. Nikaandika pale, nikasema hata kama ni hivi, mimi niko tayari. Mimi nahitaji mtu. Na ndani yangu nasikia kumtumikia Mungu, ingawa sipendi. Naona sifanani na uchungaji wala sifanani na uinjilisti, sifanani na uaposto. Yaani mimi naona tu lakini njia inanivuta. Yeye anahitaji mtu wa kunilea. Mama akasema sawa. So tukaanza mahusiano na mama mwaka 2014. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mwaka 2000 na ila story mnapenda nyinyi. Hem, tuendelee na hizi stories ndio. Mwaka 2016, mwaka 2016 nilikuwa ninafanya kazi. Ndani yangu nasikia acha kazi. Ninaingia kazini hivi, nasikia acha kazi. Achana na Pastor Gregory ya Mike, ila naona kila kitu kimenikataa. Yaani kila kitu kimenikataa. Yaani mpaka bosi wangu ananiambia, wewe Winnie, wewe unafikiri mshahara ni mdogo, wenzako wanatafuta kazi. Bosi wangu ni mkuu wa mkoa, alikuwa Chalamila, Mkuu wa mkoa wapi sasa sijui. Kagera. Akaniambia wewe ni hii kazi utaitafuta hii. Mimi niko shida sio hela. Kwa sababu hata hizi mimi nilikuwa sijui kutumia hela. Nilivyolelewa na wazazi wangu, sikuwa najua kutumia hela. Kwa hata hela ukilipa yani yote mimi sioni kama ni dogo ni kubwa, inanitosha tu. Ndani yangu nasema siachi kazi kwa sababu ya hela. Naacha kazi kwa sababu ya kumtumikia Mungu, lakini sio mchungaji. Nikampigia simu baba yangu, nikaongea naye akaniambia usiache. Nikampigia simu mama yangu akaniambia usiache, na usia mwingi, na kila saa akawa ananirudia ku make sure kwamba sijaacha kazi. Lakini mimi ndo nayeteseka. Mimi ndo nayepata shida, naambiwa niache kazi nimtumikie Mungu. Mzee akaniambia una umri mdogo sana. Unataka kumaliza nguvu zako zote na vile ambavyo Mungu amekubariki kwenye makanisa ya kilokole. Hey, mzee alisikitika mno. Nikasema sasa nimefunga kuongea na wazazi. Nikampigia simu mama, kama mama, nimeshaandika barua, nataka niache kazi. Mama akaniambia acha. Yaani kama vile tulikuwa tumeongea tuna miaka 6 kwa habari ya hiyo kazi ya kuacha. Nikaacha kazi. Lakini niliacha ajira, sikuacha kazi. Nikawa nafanya kazi zangu. Na mwaka 2017 nikaanza kuchunga kanisa. Mwaka 2016 Disemba nikaanza kuchunga kanisa. Geukie jirani yako mwambie shtuka basi, umeganda sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So, moja ya kitu ambacho, yaani kabla sijaongea habari za Paulo na Timotheo, labda niongee habari zangu unaweza ukanielewa. Mimi kwa eneo langu ni hili, lakini wewe unaweza kuwa sio mchungaji kama mimi nilivyo mchungaji. Hallelujah. So mimi nisingekuwa hapa nilipo, pamoja na kuwa Mungu alinijua kabla hajaniweka kwenye tumbo la mama yangu. Alinijua. Mungu akasema atazaliwa tu Winnie, atazaliwa kusudi hili. Lakini kama ningekuwa sijaichagua hii njia, nisingefika hapa. Kwa nini? Kwenye maisha unahitaji mtu atakayekuamini akuaminishe. Hivi unanielewa? Nakumbuka siku moja nilialikwa sehemu kufundisha, mtu mmoja akasema, mimi niliposikia kwamba wewe ni mchungaji na Apostle Ndegi amekubali, nikajua ya kwamba yani Apostle mimi namjua, hawezi kukubali kila mtu awe mchungaji. Yaani asingekuruhusu kwa umri wako, ameamua kusacrifice hivi, basi utakuwa na kitu cha kufanya katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mtu mmoja mwambie unahitaji mtu. Unahitaji mtu. Sio kila kitu unaweza ukakipata darasani. Sio kila kitu. Sio kila kitu unaweza ukajisomea. Kuna watu ni wazuri wanasoma vitabu. Jamani mimi nilikuwa nasoma vitabu, siku hizi nimepunguza. Nilikuwa nasoma vitabu kama mtu anasoma vitabu hapa. Mimi yani nilikuwa ni mtu wa kusikiza mahubiri. Nilikuwa tu nampenda Mungu, lakini nilikuwa sijui kama nitakuja kufika huku nilipofika. Hallelujah. So ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, tutasoma haraka haraka. Oh, Jesus. Wafalme wa Pili tumefika 2:12. Utaona hapa kuna mtumishi wa Mungu Elia na Elisha. Tusome. Hii hamjafika? Tusome. Ehe. Aha. Aha. Turudie mstari wa 12. Hallelujah. Fungua Samuel wa kwanza na sura ya 3. Samuel wa kwanza sura ya 3. Ningepata mtu anayefungua haraka maana ninasoma maandiko mengi kidogo. Samuel wa kwanza sura ya 3 mstari kuanzia wa kwanza. Uwe na sauti kama Pastor Omari. Soma tukusikie. Pastor Omari asome.
Basi mtoto Samueli akamtumikia
Ndio.
Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona.
Mstari wa 4.
Basi wakati huo Bwana akamuita Samweli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Ndio.
Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli.
Ndio.
Akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Ndio.
Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa amjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Ndio. Ndio.
Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Ndio.
Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Ndio.
Basi Samueli akaenda akalala mahali pake.
Haleluya. Tutasoma mwenyewe mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona mtumishi wa Mungu Eli anamuita Samueli mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia mwanangu, sijakuita mara ya kwanza. Lakini ilipokuja mara ya pili, Samuel akasema huyu mtoto anaitwa na Bwana. Akasema sasa ukisikia unaitwa tena, sema mimi hapa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So unahitaji mtu mbele yako anayeona katika jicho la rohoni. Haleluya. Nasema haleluya. Huwezi kuwa ya kwamba wewe kuna mtu anasema mimi na Roho Mtakatifu ambaye mchungaji naye anaye Roho Mtakatifu huyo huyo. Hicho kinaitwa kiburi. Nimesema moja ya kitu ambacho tunatofautiana grace. Mimi ni mchungaji, silingani na Apostle Ndegi, silingani na Mwakasege, na ni upuuzi nikakaa mahali eti nikasema ya kwamba wote tumeitwa. Hivi ni kweli jamani? Mimi naweza kuwa ni mzazi, lakini mimi silingani na mama yangu mimi. Na hicho ndo kiburi ambacho kipo kizazi hiki. Ya kwamba mtu kwa sababu ana Roho Mtakatifu, anasema na mimi Roho Mtakatifu anasema na mimi. Mtu wa Mungu unahitaji mtu. Kuna watu wana fedha na biashara, lakini bado anahitaji mentor, mtu ambaye amefanya alichokifanya au anaona. Haleluya. Sasa kuna kukosea kwingi kwenye ujana, kuna majuto mengi kwenye ujana kwa sababu ya kwenda peke yako. Hata Liverpool anasema you'll never walk alone. Huh? Mimi nimejua hiyo timu kwa sababu ya huo msemo. Unatembea peke yako kama kisiwa, hata kisiwa watu wanakifuata wanakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba huyu mtumishi wa Mungu unakwenda pale bana consultation fee au unakuwa unalipia, yani kama vile ni kama vile umejisajili sehemu. Hapana. Haya ni mahusiano ambayo gharama zake ni za kimahusiano tu. Haleluya. Kama uko hapa kijana, najua tumetoka hapa makanisa mbalimbali, tafuta namna ambayo Roho Mtakatifu atasema na wewe kwa habari ya mzazi wa kiroho, na ukae hapo uwe tayari kusikia. Haleluya kanisa. Haleluya vijana. Geukia jirani yako muulize, umeelewa? Usiseme unakwenda tu, sema unakwenda. Na unakuta mtu ambaye hana mzazi wa kiroho, hana pia mahusiano na wazazi, na watu wengi na mahusiano na mama zao tu. Unanielewa? Yaani kuna watu wana wazazi na kuna watu wana walezi, lakini wana basic mahusiano ya yeye na mama tu. Hataki mtu mwingine. Kwa nini? Pendo la mama ni la kupaka mafuta hivi. Na watu wengi wanakimbia wa baba.
Kwa sababu baba anakunyoosha kwa ajili ya kesho yako. Na hakuna mtoto wa baba mzembe duniani. Lakini watoto wote ni wa mama. Ukikuta mtu ni mtoto wa baba afu mzembe, njoo nikulipe. Huwezi kukaa na baba afu ukawa mzembe mzembe. Kwa sababu baba yuko radhi ulie leo ucheke kesho. Lakini mama anaweza akasema niachieni mtoto wangu awe hivi hivi, lakini anapumua. Naongea mimi pia ni mama. Si unanielewa? Lakini ukikuta mtoto ni wa baba, ajua huyu kuna impact anayo huyu. Kuna kitu kipo kinaendelea ndani yake. Haleluya. Nasema haleluya kanisa la Bwana. Unahitaji mtu. Unahitaji mtu, mtu wa Mungu. Na wazazi wa mwilini kuna mambo ukishirikiana nao wanapasuka. Unashare kitu na mama yako anapata pressure, anaumwa, wewe unaumwa na yeye anaumwa hapa. Na anaweza hakutangulia. Lakini ukimfuata mtumishi wa Mungu, hata umwambie nimetaka kuua, atakaza tu. Anakaza tu. Alafu anakutia moyo. Alafu anakuambia Yesu anaweza. Unaweza ukatoka hapo. Unaweza ukaenda hapo. Lakini ukimfuata mama yako amekaa, yani anaweka mikono kichwani anaugua. So Mungu ameweka hao watumishi wa Mungu, usiwadharau. Mungu alimwambia Yoshua, listen, Musa amekufa, acha niwapeleke mwenyewe hao watu nchi ya Kanaani. Acha niwapeleke. Akamwambia nimekuinua wewe uwe hodari na moyo ushujaa, maana ni wewe utakaowaingiza watu hawa. Ni wewe, hata wewe ukifa nainua mwingine. Hivi unanielewa? Alafu unasema ya kwamba I can go, mimi naweza kwenda peke yangu. Mtumishi wa Mungu ni mtu kama mimi tu. No. Hakuna kitu kama mzazi wa kiroho. Biblia haijaandika. Biblia imeandika wapi ugali? Mbona unakula? Kale mikate sio chuo chachu. Ha? Wewe si spiritual man. Kula mikate sio chuo chachu. Biblia haijaandikwa. Kale nani maziwa na asali. Wale nani yule alikuwa anakula nzige? Kale unataka kute baga, wapi peleka pizza na unakula na unapenda. Usifanye wa kiroho mtu wa Mungu. Acha, ni kiburi. Haleluya. Na ukiwa na kiburi hauendi kokote. Wakati namfuata maaposto au mzazi wangu, nilikuwa nasoma masters. Lakini hata hiyo masters isingenisaidia. Nahitaji mtu, nahitaji mtu. Nahitaji mtu. Unaelewa? Nasema unaelewa mtu wa Mungu? Andika Filemoni 1:10. Utaona Paulo anamwandikia Mali ujumbe mwanae aitwa Onesimo. Alafu fungua Timotheo wa kwanza 1, tutasoma 2a. Paulo alikuwa na watoto wengi, siwezi kusoma wote. Alikuwa na watoto wengi. Timotheo alikuwa mdogo, Paulo anamwambia sikiza, usikubali mtu akudharau. Wewe kuwa tu kielelezo, utafanya hii kazi. Kwa kielelezo. Kwa usemi, kwa mwenendo, kwa usafi, kuwa kielelezo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi wa kiroho anza kukuvumilia mpaka ukafika kule ambako Mungu anataka ufike. Anakuvumilia kwa upendo tu. Mungu ameweka pale, anakuvumilia kwa upendo tu. Kwa sababu kweli unapokujua ukiwaambia mimi nabii wa mataifa wanaanza kucheka. Mama yako anaanza kucheka tu kwanza. Kaka yako anasema, Unajua Bwana ameniambia mimi ni hivi. Wewe. Wewe. Lakini mzazi kiroho anaweza akaamini kwa sababu yeye anaangalia mbegu, haangalii mti. Ili watu waliozaliwa nao, wani watu waliozaliwa nao wanajua kuona mti wenye matunda, sio swala la kuwapelekea mbegu. Unajua kuna mbegu ya utumishi, yote kwanza. Bwana asifiwe. Timotheo wa kwanza 1:2a umefika? Umefika? Tusome wote, ni mstari mfupi. Haya, tusome. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anamwambia Timotheo, kwa Timotheo mwanangu hasa. Yaani mwanae hasa, utaelewa kwa nini hasa.
Utaandika Tito 1:4. Paulo alikuwa mwanae mwingine anaitwa Tito. Petro alikuwa na mtoto wake anaitwa Marko. Petro wa kwanza 5:13. Make sure unasoma. Make sure unasoma. Mimi nawaambia hata mabinti nikiwafundisha, naambia wewe ni binti, hujawahi kusoma kitabu cha Ruth. Sasa unasoma Biblia sehemu gani? Hujawahi kusoma kitabu cha Esther, unasoma kitabu gani? Mambo ya Walawi. Bible hii ina vijana wa kiume kina Daudi, umewahi kumsoma? Daudi amefanya mistake ambayo umewahi kuifanya, lakini bado aliinuka, umesoma? Yusufu, wako vijana mule, umewahi kuwasoma kina Yusufu, katulia ukachukua lesson kwa Yusufu? Aliwezaje Yusufu? Haleluya. Kuna mabinti kwenye Bible mule kina Ruti. Kuna mabinti wa kina Esther. Wako mabinti wengi kwenye Bible, umewasoma? Unahitaji mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa wazazi wa kiroho ama mzazi, Mungu anapomuweka hawezi kuoperate kama wewe hautii. Hakuna kitu kinafanyika kama hautii. Hakuna kitu kinafanyika. Naongea vitu viwili tu na nitakuwa nikimaliza. Haleluya. So jambo la kwanza ni utii. Mtumishi wa Mungu akatangaza kwamba huu ni mwaka wa mavuno. Usikatae kwa mdomo lakini ukagoma tu. Na usifanye chochote kinachohusu harvest. Haleluya. So ili mzazi wa kiroho uweze kupata faida kuwa naye, ni lazima ujichuni kumtii. Lazima ujichuni kumtii. Asa utii hauhusiani na jinsi unavyojisikia. Hebu mtikise jirani yako. Mtikise tu. Amen. Sio sana hivyo. Utii mtu wa Mungu haina mahusiano na unavyojisikia. Swala la utii nimesema hapa, naongelea wazazi wa rohoni na wazazi wa mwilini. Yaani hata ukiwa nyumbani kwenu lazima ujifunze kuwa mtii. Yaani usipokuwa mtii mtu wa Mungu, ni ngumu kukaa kwenye moyo wa mtu. Hey. Na mtoto anayetii atashangaa kila siku anatumwa yeye. Unaweza ukaona ya kwamba mbona mimi napewa majukumu mengi. Sio kama unapewa majukumu mengi. Yaani wewe ndio unayekubaliki. Si umenielewa? Kwa hiyo unajikuta fulani, basi wote fulani akapakua chakula. Aite fulani akafanya nini? Mwite fulani akafanya. Kwa sababu kuna mtu ukimuita anaitika saa 1:05, anakuja saa 2 kasoro. Kweli? Haleluya. Lakini ukiwa mtii, nakwambia ukiwa mtii ndio utaona faida ya malezi. Ukiwa mtii. Nakumbuka nilienda Dar hiyo mwaka 2016, ilikuwa mwezi wa 11, kwa kongamano la mabinti. Apostle Ndege akaniita akaniambia, "Wewe unafurahi kukaa Iringa?" Nikamwambia sana, mimi Iringa sitoki. Sio kwa sababu ya uchungaji, lakini no. Kuna kitu ambacho nahisi kwamba nimefungamanishwa nacho mimi na Iringa. Kuna kitu nilikuwa nikifanya hapa Iringa. Kwa hiyo nafurahia kabisa. Sasa mimi nafurahia kwa sababu nimekuwa nikipishana na baba yangu kwamba nataka nirudi Dar, lakini mimi nataka niishi Iringa. Akasema sawa. Sasa wewe utakuwa mchungaji wa Iringa. Yaani from nowhere, yani mimi nilikuwa nimekaa tu hivyo, unajua nimepumzika moyo wangu tu kawaida. Sikulia, mimi sina tabia hiyo. Nikamwambia sawa. Basi piga magoti. Nikaombewa. Yaani nimekubali. Naelewa nilipopaacha, najua nilipotoka. Naelewa kila kitu. Nilipotoka pale sasa ndo naanza kuwaza ile ibada, kama nilielewa somo sijui. Sijui. Sababu nilikuwa nimekaa hivi, mambo yote yanayoendelea pale, mimi nawaza narudi Iringa. Mungu wangu, inakuwaje? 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 Inawezekana. Mimi nikifika naenza hivyo hivyo. Mimi hapa ninachotakiwa ni kukubali tu. Mimi nakubali. Kama Mungu amenikubali, mtumishi wa Mungu amekubali, mimi naenda kufanya kazi ya Mungu. Hivyo hivyo. Nikaenda. You know what? Baba akasema, akaambia mkurugenzi, Sasa nataka uwe unamtumia Winnie kila mwezi hela. Sijawahi kutumia hata siku hii. Na nafikiri ningetumiwa ningekufa. Mbona naangalia hivyo? Hata siku moja, na sijawahi kupiga simu, na sijawahi kuulizia. Huu ni mwaka wa 6. Na ninaenda. Kwa sababu mimi ambacho nakihitaji ni neno. Ni kuambiwa tu wewe nenda, wewe kanyaga, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi. Mimi hata kama kitu sikiwezi, mimi nikishaambiwa tu na mtumishi wa Mungu, mimi nafanya. Nakumbuka kabla nilisema nisimamie kambi, yani conference ya Penueli, nilikuwa na sababu zote za kutokusimamia. Nilimpigia mama kutoa excuse, kama mama, nafikiri sitaweza. Sasa baba ndo ameshasema. Hebu zungumza naye kidogo kwa sababu sioni hivi nakanyaga wapi? Na niko Iringa mama, hivi sababu nilikuwa nazo za kueleweka. Baba akanipigia simu mwenyewe. Akanipa maagizo ambayo sijui nakanyaga wapi. Ila nilienda tu kufanya. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Unanielewa? Nilienda na conference ikaisha, maana nilikuwa napanda zile ngazi na kushuka, na tumishi sio kufika Kawe na kukaa. Sijawahi kufika Kawe na nikazunguka vile, sijawahi. Lakini nilizunguka. Nikajua lile jengo sasa hivi nalijua vizuri na nikalichora. Lakini nilikubali. Mtu wa Mungu, kwenye kila utii kuna kuinuka. Kwenye kila utii, ukijifanya unatumia akili, ukijifanya unausikilizia mwili, ukijifanya unajua sana, mimi nakwambia huwezi kulelewa. Na mambo ya kiroho hauyawezi kama utatumia akili ya darasani. Hautayaweza. Hautayaweza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia kitabu cha Isaya sura ya kwanza ni mstari maarufu mno. Sura ya kwanza na mstari wa ngapi? Wa 19. Hakuna mtu anapata shida duniani kama mtu ambaye sio mtii. Hakuna mtu anateseka kama mtu ambaye sio mtii. Kuna watu wakati wa ujana, jambo hata kama liko ndani ya uwezo wake, yeye amezoea kwenda kinyume na kinachosemwa. Kinyume na kinachosemwa. Ukisema basi jamani tutafika hapa saa 2, lazima afike saa 2:30. Hata hapa kambini, sasa jamani tuamke tu, bwana yeye wacha waamke wenyewe. Oh bwana sijui ni nini. Yaani amezoea, alafu kuna mtu yule ambaye amezoea kutii tu. Amezoea kutii tu. Unaweza kusikia, unajua pale kanisani bwana wanapendelea. Kila siku wanampa cheo huyu. Sasa utampaje cheo mtu ambaye ni sio cheo actually, ni utumishi. Unamtumaje mtu ambaye sio mtii? Ndugu yangu, unamtumaje? Wewe ulikuwa mchungaji ungeweza? Unaongea na mtu anakuambia naenda afu aendi. Si bora kila siku tumtume huyo huyo ambaye anapatikana. Unashangaa unajua mchungaji, mama, si baba anapendelea fulani. Sasa mimi nakupendelea ukiwa chumbani kwako. Haiwezekani. Haiwezekani. Huyu ameonekana kila siku anawahi. Na ndio maana anapewa majukumu hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema mimi na kitu kikubwa sana kionekana. Sasa tukiona kikiwa wapi? Kikiwa wapi mtu wa Mungu? Haleluya. Haleluya. Baba anasema katika Isaya 1:19 anasemaje? Mkikubali, tusome, anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sikiliza, fedha na dhahabu ni mali ya nani? Na unaweza ukawa hauna, sio kwa sababu hauombi, sio kwa sababu hausomi neno, hautii. Ili ule mema ya nchi lazima uwe mtii. Kuna watu sio watii popote, hata akiingia kazini anabishana na bosi tu. Yeye amejifunza kudharau tu. Bosi naye ni mtu, kwa hichi kijiwe tu tusichanganyane. Kila mahali akiingia lazima aende kinyume na mfumo, kinyume. Hivi unanielewa mtu wa Mungu? Haleluya. Nasema haleluya. So ni vizuri, Bible inasema kwenye Maombolezo nafikiri 3, inasema ni vyema kijana akaifunga nira yake, akajitia nira yake wakati ni nini? Wakati wa ujana wake. Ni vyema mtu ajitie nira yake wakati wa ujana. Moja ya kitu ukivaa ni utii. Kuwa kama huna akili tii, wewe utakavyopendwa.
Jamani, mimi ni mtoto pendwa kwetu kama una taarifa. Siongei uongo mtu, na sisemi kujigamba, nasema ili uelewe. Umenielewa? Sio kwa sababu yoyote ile. Mimi hapa na kama vile sina akili. Siongelei kanisani, acha naomba kanisani. Naongelea nyumbani. Mimi baba yangu ananiamini kama anavyomwamini Mungu. Kama anavyomwamini Mungu ndio anavyoniamini. Kwanza naamini kama kuna mtu ambaye akosei, mimi ndio sikosei hii dunia. Kwa sababu mimi nikamsikiliza hata masaa mawili anaongea hapa. Mimi akiongea sibishani, yeye ni mzazi, sibishani naye. Natafuta hekima tu kukaa naye. Unataka uonekane bingwa na mbele ya mzazi wako, umechelewa sana. Atakupinga na hautashinda. Hakuna hasara mzazi anapata. Hakuna kitu unabishana na mzazi wako na wewe unapata. Yaani sema huyu nikibishana naye mimi ndo na gain, yeye ana lose. No, huyo ndo mzee. Huyo ni mama. Wewe ndo una lose, wewe ndo unahitaji kitu kwake. Sio, unanielewa? Yeye maisha yake tayari anayoyoma hayo hapo. Haleluya. Kwa mimi nimekaa tu mahali pa kutii, mahali pa kusikiliza. Nakubaliki tu, sio leo, tangu zamani. Nakumbuka kwa siku niko chuo, baba anipigia simu, mwanza chuo. Unafanya nini Iringa? Rudi hapa mara moja. Nilipanda gari nikaenda, afu nina mission Mwanza. Na sina nauli. Na nyumbani sitaki wajue hiyo mambo. Nikawa nampigia simu kakaangu anipe nauli niende kwenye mission. Nilichoka sababu nitoka Iringa nikaenda Dar. Nimsikize mzee anasemaje. Akanipa mawaidha. Alafu niende tena Mwanza kwenye huduma. Haikuwa rahisi. Wewe unajifuata, unajua baba kapita na wakati, mzee na mambo yake kishamba, ana vitu gani? Mimi mzee wangu hakukubali kabisa niwe mchungaji. Hakukubali. Hakuelewa. Alisikitika mno. Akasema sasa inakuwaje? Mimi nilifikiria kuwa mbunge. Umesema unakuwa nini? Makanisa ya kilokole. Hivi kanisa kwako kuna watu wangapi? Ana maswali mengi ananiuliza ambayo hata mimi nayajua. Lakini siwezi kuacha. Nimeenda naye sahani moja taratibu. Kwanza sikumwambia. Alisikia tangazo la moyo mwanamke akanipigia simu. Nimesikia anakuja mchungaji hata Pastor Winnie Moses, ni wewe? Nikamwambia hamna bwana baba. Unajua kila ukihubiri mtoto mchungaji. Kumbe sio wewe. Nikamwambia sio mimi bwana. Hata kama ni mimi, lakini hao wanaita tu mchungaji kila mtu anayefanyaje? Anayefundisha. Baadaye akaniambia, unajua wewe hata ukiwa mchungaji sio shida. Kwa sababu sasa haya mambo umekuwa ukiyafanya siku nyingi sana. Nikamwambia kama ni hivyo basi mimi ni mchungaji. Yaani ndio, yani ikaenda hivyo, yani ndio nikamwambia hapo. Sijai kuweka kikao cha uso kwa uso. Kwa aka challenge mpaka saa hizi anabariki, yani anabariki. Lakini hakuna kitu mzazi anaweza akakasirika akusomesha, niko Morogoro camp, niko sijui camp, na yeye hajaokoka, hawasali ya makanisa. Anahisi yani Yesu kaniharibia mtoto. Yesu kaniharibia mtoto. Asa umeokoka unashindana, hamuelewi. Nuru na giza vikae mahali pamoja. Nasema mimi ni nuru, sijui nini, unaanza kutoa mainjili yako. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wasa, mimi nina vita kubwa nyumbani wewe. Una vita wewe. Una vita wewe. Mimi mzee kunitoa katikati ya mkesha, yani kama hivi, nimeenda kazi zangu kesha, namuona Devi anaingia sasa, naitwa baba anakuita. Kesha mwaka mpya ndo nimeruhusiwa mara ya kwanza. Yeye ndo afu nilikuwa naimba na nyimbo ya kuimba. Unanielewa praise team? Na nyimbo ya kuimba, mtu aje kunichoma katikati ya mkesha. Narudi nyumbani. Nikikuongea chochote, nikaingia chumbani, baba akasema muiteni. Unaniombea? Nikamwambia hamna, mimi lala zangu tu. Sikuombea. Sasa mzee akaja huko namsemea kwa Yesu. Haleluya. Nasema haleluya. So jifunze kutii, na utii, anza kwa mambo madogo, madogo hata hapa. Wama tuingie ndani, unakuwa nje. Tutoke nje, unabaki ndani. Twende tukalale, unaamka. Yaani kuna mtu lazima aende kinyume. Lazima, sasa nikwambie watu wanakuona. Achana na Mungu. Watu wanakuona. Wewe utashangaa hata haujawahi kupewa jukumu lolote duniani. Hupewi jukumu lolote.
Nini? Unaweza kaitikia lakini huwezi kufanya. Haleluya. Nasema haleluya. Nilikuwa naambia mtu mmoja, no, sasa ifike mahali kambi ya mwisho kufundisha. Hata hii nilikuwa sitaki kuja. Sio hii tu, mama aliniambia ende Mwanza kufundisha wanawake. Nilimwambia mama, moja ya siku ambayo siwezi kabisa kuja ni hii conference ya Mwanza. Maana tulikuwa tunapishana Maomondi. Yaani Maomondi nakurudia, nakurudia, nakurudia. Nakurudia, niongee na mama nimshawishi, mama naomba nisije. Mama siwezi kuja this time, mama siwezi kuja. Niko tayari kurudisha hiyo ticket ulokata ya ndege. Mama akasema hamna. Hamna, mpaka kama leo siku ya conference bado niko Iringa. Kule ndege ni ya mchana. Mama anipigia simu asubuhi, mama anaamka asubuhi, Winnie baba anauliza uko wapi? Nikamwambia ndo natoka. Ndo natoka. Yaani natoka roho hii iradhi. Mwili hausogei. Niliusogeza mpaka Mwanza. Nakubali, ninatii lakini kwa akili zangu. Hey! Nisingeenda. Lakini anayesinzia mbe Mungu akubariki. Mwambie tu mchungaji akubariki kule mbele. Haleluya. Sasa usifikirie utii, yani mpaka kama nikamwambia nikamwambia mume wangu au nikusingizie umekataa. Akaniambia wewe. Nikamwambia sasa hivi kisingizio kilichobakia nisikusingizie wewe umekataa. Akasema usisubutu kabisa. Nikasema acha niende. Siwezi, acha niende tu. Nikaenda. Wote semina ya mwanzo wakati na mimi wanaelewa. Lakini nilifanya kazi. Nilifanya kazi. Mama akaniambia unaona usingekuja. Akasema haya mama, haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali kutii. Kutii sio kutamu. Sio kutamu hivyo. Lakini kubali kutii ndio unazidi kusogea. Kila anayetii anasogea, baki pale pale. Unapotii unasogea, unapotii unasogea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kutii hata ratiba za kanisani tu. Ratiba saa 3 unaingia saa 4, unasema saa 3 hiyo ikifika watu hamna. Watu hamna. Sasa watu wanakuwaje kama wewe haupo? Mtu si ndio wewe? Kubali kuwa mtu wa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Arusha, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mwanza, Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengine wote, Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 2 na mstari ule wa 6 na wa 9 hadi wa 9. Namalizia kusema, nimesema na pointi 2 tu. 6 hadi 9. Wewe watu wanasema oh, kazi ya msalaba imefanya kila kitu. Ungejua Yesu alifanyaje wewe kuja hapa duniani? Muulize jirani yako, Yesu alifanyaje mpaka akaja hapa duniani? Alifanyaje? Alitii kuja kufanyaje? Alitii kuja kufanyaje? Bichi. Alitii kuja kufa. Alitii kuja kufa. Bible inasema so mauti ya nini ya malaria. Alitii mauti na mauti inakuja kuifuata huko anaijua. Yaani Yesu alizaliwa ili afe. Hivi unaelewa? Mungu akasema huyu ninamkirimia kitu kikubwa. Haleluya. Umefika Wafilipi hiyo? Twende sasa. Sawa. Ndio. Hapo hapo Bwana Yesu asifiwe. Asingetii, unafikiri jina angelipata wapi?
Alipata jina kwa sababu ya utii. Mimi nakwambia kama kuna mahali ambapo vijana wajicheleweshe ni mahali pa kutokutii. Mahali pa kutokutii. Yaani ukitii mambo, yani kila unapotii ngazi zinazidi kupanda. Bible inasema alitii mauti ya msalaba, akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Unajua moja ya kitu ambacho kinaua utii ni mazoea. Mazoea tu kwamba mzee atanielewa tu, mama ataelewa tu. Hii itaeleweka tu. Ananijua. Ananijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie mtu mmoja mwambie hebu utii wako uongezeke. Hivi unamwambia kwa nimeongea habari zenu. Mbona umekuwa sentensi imekuwa ndefu? Mwambie utii wako uongezeke. Yaani kuna mahali sio kwamba shetani anakupiga vita, sio kwamba watu wanakupiga vita, sio mtii. Hata jambo dogo sio mtii. Haleluya. Nasema haleluya. Haleluya. Ukiwa mtii ndo utapewa majukumu mpaka uchanganyikiwe. Lakini utaona furaha yake. Utaona furaha yake. Nimewahi kuishi mahali, mimi nilikuwa nafanya kazi pale. Yaani nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa naamka asubuhi nafanya kazi. Sasa zile kazi nilikuwa nazifanya. Haikuwa nyumbani kwetu. Lakini hakuna mahali nilisaidika kama kwenye ile nyumba. Yaani walinifundisha kazi. Mwingine alikuwa akiamka asubuhi, huyo ndugu yangu mwingine, maana anaumwa hapa. Yaani kama mtu akiamka tu, ana kichwa kizito. Hivi kichwa kizito kinakuwaje? Mimi naona kichwa kizito kama usanii. Bora mtu ananiambia kichwa kinauma. Yaani mka kama mwili mzito mzito. Kazi zikiisha kapendeza. Lakini ile akiamka asubuhi kazi zipo. Lazima awe na kitu. Basi ukuta mimi ndo napelekwa huku, napelekwa huku, nilikuwa mdogo, napelekwa huku, napelekwa huku. Lakini nilijifunza vitu vingi sana, vingi mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho, kuheshimu. Mafuta usiyoyaheshimu hayafanyi kazi ndani yako. Mafuta usiyoyaheshimu hayafanyi kazi. Nimekaa hapa, nimefika nimewaambia kwa habari ya neema ya Mungu iliyo juu ya Apostle Ndegi na Mama Lilian Ndegi. Haleluya. Mimi nakwambia mtu unavyomuona ndo anavyokutokea. Ndo anavyokutokea mtu huyo huyo. Hapa unasikia pastor mmoja anasema sio mama alisema hivi ikawa hivi. Alafu kuna mtu tu Ndegi ni mama, yani ni mwalimu, anafundisha vizuri. Kamaliza. Hakuna kitu unaweza ukapata cha nje ya vile ambavyo unamuona mtu. Na mtu unavyomuona anajua. Hivi unaelewa? Anajua. Mtu anayekudharau hivi anakuambia nakudharau. Ushawahi kusikia mtu anakuambia nakudharau? Hakuna mtu ambaye ana akili timamu anayekufanya anakuambia nakudharau. Kuna kitu anakufanyia. Najua hapa huyu ananidharau. Huyu hapa nimeongea kaona upumbavu, huyu kaongea. Huyu hapa kalichukua. Hivi unafikiri mama Ndegi atoke huko alipotoka akaongea na Pastor Albert na mke au na Pastor Albert kwa neno lile ambalo amelisema hapa Pastor Albert, kama hamjui ni mtii au sio mtii? Hivi unanielewa vizuri? Akiwa mtu mwingine, angekuwa ameambiwa mtu mwingine, unajua ile kanisa, yana watumishi wa Mungu wako hapa tu kwa habari ya kutuambia sio hivi, ya kutuambia hivi, ya kutuambia hivi. Lakini mtoto mtii ndo anaambiwa mambo hayo mazito. Wewe ukiambiwa tu toa 10,000, unaona wachungaji siku hizi wanataka hela. Haleluya. Nasema haleluya. Na tuelewane kwamba shikamoo sio heshima, ni salamu kwa mtu aliyekupita umri. Na ndio maana mtu akiwa mdogo wako mwambie shikamoo. Kwa heshima ni zaidi ya kumwambia mtu shikamoo. Mtu ukimheshimu anajua. Na wewe mwenyewe ukimheshimu mtu Wewe mwenyewe unajua, yani hiyo communication inafanyika bila kuambia nakuheshimu. Mama, mama nakuheshimu sana mama yangu. Unajua watumishi wa Mungu wana hekima. Amina, ubarikiwe mwana wa Mungu. Lakini anaelewa tu kwamba jamani hapa hamna kitu. Kwa sababu ile mzazi wa kiroho ana ile neema ya kumvumilia mtu. Anayepata hasara ni wewe msanii, lakini yeye mama anazidi kwenda. Ila wewe unayefanya usanii mbele ya mtumishi wa Mungu ndio unazunguka pale. Unazunguka pale, unazunguka. Unaona ndio mama, ndio mama, okay, haya. Haya. Sikiliza, hakuna heshima ambayo hailipi. Hakuna heshima unaitoa mahali ambayo hailipi. Nenda kamdharau rais wa nchi afu utajua kinachoendelea. Lakini hata anavogawa mambo yake hivi, anagawa watu wa moyoni mwake wanaomheshimu. Kwa sababu heshima yenyewe inaambatana na utii. Sio, unanielewa mtu wa Mungu? Mmoja kijana anaelewa au anafundisha makande hapa na ataelewa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza 5:17. Timotheo wa kwanza 5:17. Unaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Apostle Onesmo Ndegi na wao wanaingia hapa. Hivi ndivyo inavyotakiwa waingie siku zote maisha yao. Umenielewa lakini? Yaani hivi ndio wanavyotakiwa waingie. Ni vile tu wewe uelewe. Ngoja siku tukwambie unafundisha somo kanisani, uone kama unataka kusalimiana na mtu. Tukwambie tu kwamba unafundisha kwenye hii kambi. Mimi nakwambia chai unywi mpaka ufundishe umalize. Au kanisani kwako tu mchungaji akwambie bana wewe utatufundisha Jumamosi, Alhamisi hii. Unafunga, unaomba, unamuuliza Mungu, afu ashumu kuna mtu anaongea kila Jumapili. Kila Jumapili anasema anaongea. Sasa nimebarikiwa sana. Oh, Roho Mtakatifu asante. Alafu mtumishi anaingia, baba, baba. Yanga. Ikafanyaje? Hajaenda kunena. Baba anasema anayestahili heshima apewe heshima. Kwa sababu watumishi wa Mungu siku hizi wanaabudu. Unajua kuabudu wewe? Mbona hata hapa bado hatujabudu? Hivi unajua kuabudu wewe? Unaabudu umesimama tangu umefika hapo hujapiga magoti. Kauli za Waislamu. Hakuna ibada wainami. Uwe mzee uwe kijana. Hakuna ibada wapigi magoti. Wewe sababu ya kuabudu hujaiweka mikono tangu umefika hapa. Kuna ibada ya kukaa hivi. Mungu ni anatuelewa tu, atuchukulie tukue. Ibada kwa Mungu akisema watu wanapomoka. Unafikiria magoti ni fashion au kuinua mikono ni fashion? Hey, ibada ya wima hivi haipo. Hata ungekuwa Mungu usingekubali. Malaika hawafanyi hicho kitu. Unaabudu, unastahili Mungu, unastahili kuchukua kikesi nini taji si fai. Unastahili mwana kondoo, kasimama tu hivi. Unastahili mwana kondoo, asante Yesu. Unastahili Baba, unastahili. Watu wanainama, wanainuka, wanapiga magoti, wanainua mikono. Hivi unanielewa mtu wa Mungu? Haleluya. Nasema haleluya. So anayestahili heshima apewe heshima. Kwa sababu ngoja niwaambie, kama kuna watu ambao ni waelewa, wazazi ni waelewa, ni wazazi wa Living Water duniani. Mimi nimezunguka kwa neema ya Mungu, nimezunguka makanisa kadhaa kadhaa ambao ninayakubali. Mimi kanisa nalolikubali ninalofundisha neno, kwa sababu nafikiri ni msingi ambao nimelelewa, ninayoyakubali. Kuna mahali nilienda kufundisha, yaani nilijifunza nikasema sijai kuona. Hawako extreme. Mimi sisemi uje sio mpigie magoti mtumishi wa Mungu, wewe ukijisikia unafanya, lakini hapa hakuna masharti yoyote. Na maana ukija baba anakumbatia, mimi mwenyewe nisema labda anakumbatia naye hapa. Lakini hakuna mtu mwenye mipaka. Mimi nina mipaka yangu hata kwa mama. Mimi nakaa hapo simuongeleshi kama aniongeleshi. Nakaa hapa simuongeleshi kama aniongeleshi. Ile ukikuwa unatoa stories, tupige story gani saizi? Ehe, kwa hiyo fanyaje? Ehe, kwa hiyo fanya nini? Kwa hiyo sikiliza, mtu akishakuwa shosti, hamna chochote unapokea. Sio kwa mtumishi wa Mungu tu. Niliwahi kuambia Flora na Lulu, nikamwambia mkiwa marafiki mtabomoka. Huyo ni ndugu yako.
Ili ifike mahali na yeye akisema kitu cha Mungu kielewe. Ukishamfanya mtu shosti, mnashare umbea. Hata akisema neno, neno linakuwa dogo, linakuwa kama lina maziwa amefamitiwa maji. Ndio maana Bible inasema hata hayo maziwa tuyanywe ya akili ambayo hayajagoshiwa. Si umeelewa? So mtumishi wa Mungu anapoingia kwa heshima, si umeelewa vizuri? Hapa hata akija kusema, anasema yani sijui nimeshawaombea tangu jana mnielewe. Lakini akaingia ingia tu, hey. Akifika hapa pia aanza kutafuta. Kwa nini? No, ni mtu kama sisi, mtu kama sisi. Basi tuongoza maombi ya jioni. Tuongoza maombi ya jioni. Sio kuhubiri, tuongoza tu maombi, tuone hapo unapopotea, unavyojikanyaga. Nasema haleluya. Tumesoma lile andiko? Tusome Timotheo wa kwanza, namalizia Timotheo wa kwanza 5:17. Muda wangu umepita, mimi nafunza tu mpaka mama afike. Haya, tuanze. Turudie tena. Hasa wao kwa kufanyaje? Kwa kuhutubu na kufanyaje? Wanahitaji double honor. Yaani heshima ile. Si anastahili heshima apewe heshima. Ila hao wanastahili heshima maradufu. Maradufu. That's Bible. Inasema hasa huyu mtu ambaye anajitaabisha katika kufanyaje? Kuhutubu na kufundisha, anastahili heshima. Je, wewe ukimheshimu mtu ndio hivyo unavyoishi na watumishi wa Mungu au unavyoishi na mzazi wako wa kiroho huko ulipotoka? Hivyo ndivyo ambavyo unatoa heshima. Sisemi usisalimie, sisemi msicheke, lakini ukicheka na mtu unayemheshimu unajua. Ukipiga story na mtu unayemheshimu unajua. Si unanielewa mtu wa Mungu? Kijana unanielewa? Mimi nakwambia haya mambo ukiyafanya, wewe utakuwa ni mtu wa kupendwa tu. Mtu wa kupendwa tu, wa kupendwa siku zote. Watu watakupenda. Mtumishi wa Mungu atakupenda, utakuwa ndani ya moyo wake, atakuwaza. Haleluya. Haleluya. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Second Kings. Kuna mtu ana swali? Ukiwa kama una swali lolote kwenye kile ambacho nimekisema, niulize. Kama utakuwa na swali lolote, niulize. Sawa, watumishi wa siku hizi bwana, wanapewa na vitabu, wanapewa na maji. Sasa kunywa maji hapa mbele ni fashion. Yeye anakunywa na maji kabisa. Sio fashion kunywa maji mbele, ni kwamba ni kiu mtu wa Mungu. Ingewezekana kitu ungewekewa tukakaa. Ni vile tu haiwezekani. Watumishi wengine wanakaa na vitu, si unafahamu some altars. Anafundisha na kiti kirefu, anakaa kwanza anapumzika. Alafu anasimama tena anaendelea. Hiyo mtoto mara nyingi anachukulia kila kitu anachofanya mzazi ni haki yake. Anatakiwa afanye. Anatakiwa afanye hivi. Mzazi akiwa yupo, baba yangu ungekuwepo. Mzazi akiondoka anaonekana na umuhimu. Baba jana mama akasema, baba akasema hata kuposti hawaposti. Hata kuposti hawaposti. Unamficha mzazi wako kama umri wako. Unaficha. Lakini ndio watu wa kucelebrate. Mimi sioni aibu kulelewa na mzazi ambaye amenilea, aidha wa mwilini au wa rohoni, haipingiki. Mimi leo niliona Apostle Ndegi na Mama Alia Ndegi, afu nikapata baba mwingine wa kiroho, afu nikaanza kumcelebrate yule. Ni uongo. Yani mimi mwenyewe tu sina maneno ya kumuongelea yule. Sina maneno ya kumuongelea. Kwa sababu hata nikifundisha mtu anamjua Apostle Ndegi na Mama Ndegi, anasema ehe, huyu hawa sasa leo alio watafuta, hawa akajitafutia, ila akalelewa na hawa.
Umefika Wafalme wa Pili? Wafalme wa Pili umefika? Tusome hiyo story kuanzia sura ya 4 kuanzia mstari wa 8 na wa 10. Kuna story ya mwanamke Mshunami hapa. Nikuonyeshe jinsi ya kuheshimu. Apostle Ndegi tukiwa daa alisema heshima mara mbili. Alitoa hiyo heshima maradufu alielezea kwenye Penueli. Akasema heshima maradufu ni kuhusika na maisha yao. Kuhusika na maisha yao. My friend, kama huhusiki na maisha ya wazazi wako wa mwilini na rohoni, kuna tatizo somewhere. Kuna tatizo. Tusome. Ndio. Sawa. Ndio. Aha. Tukae tu hapo tumalizie hapo. Utasoma mwenyewe huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa na shida. Alikuwa na shida gani? Alikuwa hapati mtoto. Lakini hakumwambia mtumishi wa Mungu. Utasoma hii sura ya 4 yote. Hakumwambia Elisha, hakumwambia mtumishi wa Mungu. Yeye alichokifanya, alimpa wazo mume wake kwamba huyu mtumishi anakuja hapa anakula tu. No. Tumtengenezee chumba. Alafu akampa na idea na vitu gani tuviweke kwenye hicho chumba, ili akipita asiishie kula, akitaka kulala hapa alale. Lakini hivi ukimwona mtumishi wa Mungu, cha kwanza utafikiria kumwambia nini? Tuwe wa kweli kanisa la Bwana. Baba, naomba uniwekee mikono. Ni sio kitu kibaya. Kuna mtu ananichanganya, kuna mtu ameniumiza. Sio kitu kibaya, kwa sababu watumishi wa Mungu Mungu ameweka hapo wakuwa wawakilishi wake. Napitia hiki. Huyu mama alipata ufunuo wa ajabu. Wa ajabu, kwa sababu kwa jinsi mtumishi wa Mungu alivyokuwa very powerful, alitakiwa kila siku ya kwanza wakati anakula, akimaliza amwambie haja yake. Lakini hakumwambia, na hata hivyo hakumwambia yeye. Hakumwambia yeye, ni mtumishi wake anamwambia, sikiliza bwana wangu, huyu mwanamke hapa anahitaji mtoto. Simuone hapa anafanya haya, anahitaji mtoto. Yule mama mume wake alikuwa ni mzee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kuyaheshimu mafuta ya mtumishi wa Mungu aliweza kupata mtoto, na mtoto hata alipokufa alifufuliwa. Utasoma mwenyewe, utasoma mwenyewe. Sio kila kitu kinatokana na kuwekewa mikono. Mimi nikikwambia apostle hajaniwekea mikono tangu lini, utashangaa. Tangu siku ordination. Kwa mara ya mwisho. No, Juni hapo. Silikuwa mkono kanisa zima. Kanisa zima ilikuwa. Lakini ile ya mimi kwenda hivi, mimi nakaa kwenye kanuni, mimi nawaambia ukweli. Kuna mambo ukikaa kwenye kanuni hayatapita kwako. Hayapiti, hayapiti kabisa kwako. Hayapiti kwenye kanuni. Mambo hayatapita kwako. Hayatapita. Mimi nashiaga tu mema. Mema. Hata nikutane na kitu gani, nitakishinda tu. Nitakishinda tu. Au yeye mwenyewe Mungu atasema naye, atasema na mimi tu. Si unanielewa mwana wa Mungu? Si unanielewa? Unaweza ukawekewa mikono kila siku, kila siku na hakuna majibu. Kaa kwenye kanuni. Kaa kwenye kanuni, mafuta yanashuka. Yanashukaga yenyewe. Yaani kuna ambukizo hata anatoka mtumishi wa Mungu kwenye maisha yako, ni mpaka uje kwenye moyo wake inatoka. Lakini kama haumtii, kama humheshimu, sasa niko chini ya Apostle Ndegi, hauna neema ya hela wala hauna neema ya kuwa kijana, unakuwa mzee tu. Na uko humu. Sema amen. Kwa sababu sikiliza, neema ambazo watumishi wa Mungu wanatembea nazo juu, kama unawatii na kuheshimu, zinashuka kwenye maisha yako. Neema zote, na inachanganyika na neema ambayo wewe unayo. Lakini kama hautii, nakwambia ukweli, ili Living Water Na neema ya fundisho, tukuinue fundisha. Unatoka Maka kwenda Madina. Maka kwenda Madina. Mimi nakwambia hata kuwekea mikono, hata kuwekea mikono haipo. Mimi sinawaambia, mnielewi? Apostle Ndege na neema hata aende Mtwara huko na Njilinji kasema nili. Ana neema, kazi itaenda. Kazi itaenda. Kwa kama ni mchungaji, ili na wewe ufanye kazi iende, lazima umtii na umheshimu. Ili neema anayotembelea yeye hiyo, na wewe utembelee. La sivyo, uita baba baba, baba baba, baba baba, utapambana. Unatengeneza shuhuda kila siku, nikakula makande, nikala maharage. Oh Bwana, sio nikafanya. Wewe tengeneza shuhuda. Lakini alipopita Apostle Ndege sitaki kupita. Sitaki kupita. Sitaki kupita hata kama asipolipa shilingi 100. Sitaki kupita. Kwa sababu kama nimekubali kuwa chini yake, mimi nimezoea katika nyumba ambayo nikija kuishi nyumba kama ile tena mimi ni mjinga. Umenielewa vizuri? Naongelea wazazi wa mwilini tu. Kwa sababu unataka umpite wazazi wako. Na hiyo ndio furaha ya wazazi. Na hata apostle huwa anasema siogopi wewe mkubwa kuliko mimi. Kwa sababu mtoto akiwa mdogo kuliko mzazi ni maumivu. Maumivu makali. Yeye baba yako kaganga njaa na wewe unaganga njaa kuliko baba yako. Haiwezekani. Lakini ili uweze kwenda zaidi ya hapo, lazima uwe mtii, lazima uheshimu. Sio heshima, yani hakikisha inatoka ndani yako. Hakikisha unaelewa jambo lolote unalolifanya bila ufahamu halina matokeo. Halina matokeo. Yaani kama unamuita mtu mzazi wa kiroho, unamuita mama, unamuita baba, na unaita bila kuwa na ufahamu, haina matokeo. Lakini unapofanya kwenye ufahamu, matokeo yanaanza. Huyu mwanamke alielewa. Alielewa ufunuo. Huyu mtumishi anapita hapa anatakiwa ale, lakini anatakiwa ajengewe kichumba kae hapa, na asijengewe tu, tusilipue, kiwe hivi. Akatoa na ramani, akatoa na vitu vya kuviweka mule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So ni kanuni, mtu wa Mungu, ni kanuni. Ni kanuni. Mama hapa anasema yeye anafanya biashara. Hajasema tu mama anafanya vitu gani hapa. Hajasema mwenyewe kama anataka kusema. Lakini anafanya, kuna vitu anavifanya vya kuingiza kipato. Ana miaka mingapi? Na una miaka mingapi? Kuna wake za wachungaji pia kanisani. Sikiliza, ili utembee anapotembea huyu mama lazima umtii na kumheshimu. La sivyo utakuwa tu unasugua miguu. Unaiga mishono, unaiga hair style, maisha hayapo. Sema amen. Hallelujah. Ili mafuta yake yashuke chini, yatembee na wewe, lazima utii. Mtu wa Mungu, jifunze kutii na kuheshimu. Jifunze kutii. Mtumishi wa Mungu aliwi. Unajua kumla mtu, kumuua, sio kumla, kumuua. Ushakuuliwa na mtu? Unasikia mwanangu kaniua kweli wewe. Mtu kakuua, ukiingia sehemu watoto wanakukimbia. Kakusemea, yani kakusemelea. Mpaka watu hakutaki kabisa. Unanielewa mtu wa Mungu? Hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema tena hallelujah. Yes, una swali kabla sijaendelea? Namaliza tena kidogo. Kama una swali niulize. Maoni, wasiwasi. Nimeuliza hapa, ukitoka huko nje ukinisema, ukiuliza, Bwana akutokee usiku kwenye ndoto. Kila ukilala akutokee. Niulize mimi hapa. Nimefundisha hapa. Niulize swali. Namsubiria Apostle Lilia. Niulize swali kwa habari ya mzazi wa kiroho. Niulize swali lolote. Umesikia huko watu wanasema. Uliza swali. Tashwishi yoyote. Sasa sio wewe, lakini umesikia huko watu wanasema. Ila mimi naisema hapa mbele, naiamini kanuni ya kuwa na mzazi wa kiroho. Na ninaamini lazima umtii, lazima umheshimu. Hallelujah. Tusome Biblia kitabu kile cha Matendo. Acts of the Prophets, the Apostles. Matendo ya Mitume. Sura ya 16 na mstari wa 11 Tusome. Aya, tuanze tena tusome vizuri. Ndio. Sawa. Ndio. Amen. Huyu Lydia alifanyaje? Baada ya kuona nini? Au mjasoma? Rudieni. Rudieni. Turudie. Kama una Biblia naomba uangalie kwa jirani yako. Naomba tusome wote, kila kijana asome neno la Mungu, tusome. Aha. Ndio. Sawa. Moyo wake ulifanyaje? Afanyaje? Ehe. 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 Haleluya. Haleluya. Moyo wake ulifungua na Bwana kuweza kuyapokea yale maneno anasema nini Paulo? Na alibatizwa yeye na nini? Na nyumba yake. Baada ya hapo akawashurutisha kina nani? Kina Paulo wafanyaje? Sio kwamba tu waangalie. Yaani obvious hapo nani akiwa akiingia. Maybe kwa na lunch. Kutakuwa tu na vitu, labda ana mavitu yake ya zambarau anayoyafuma. Haleluya. Nasema haleluya kanisa la Bwana. Hiyo ndo namna ya kuheshimu. Bible inasema kwamba mtu akitoa vya rohoni anatakiwa afanyaje? Apewe vya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati wa ujana ndio kuna mambo ambayo lazima ujifunze kuyafanya saa hizi. Mtu wa Mungu, mimi Bwana alinipa neema. Nisingefika hapa nilipo, sijafika kokote, lakini hata hapa nilipo it is by grace of God. Lakini kwa sababu ya kutii. Hawa kina Gray hawa Lili Mwaipea anafahamu. Yaani mimi hapa nilikuwa naonekana kama vile mtu ambaye siwezi kufanya chochote kwenye zile grupu za shule zile kasfeta. Yaani kwa naonekanaga sijui nisemeje, yani kama sister du hivi, afu ambaye lokolo hujakaa sawa sawa. Yaani kama vile nipo juu juu. Lakini mimi mpaka naenda kusoma shule advanced form 5. Nilikuwa nimeshasoma darasa la utumishi. Sikuwahi kufanya hata siku moja mitazamo ya watu. Kulikuwa na kina Lily natural hair, fire. Na wadada wengine kina Grey ndio walikuwa ni wale makaka. Grey alikuwa akiongea hata kawaida, sauti anafanya inakuwa hivyo.
Sasa mimi maigizo sijui. Niko tu kawaida, niko mimi hivi. Yaani watu ambao tulikuwa nao, kulikuwa na watu kwenye fellowship hawapewi cheo, wanajiita mimi ni mwinjilisti binafsi. Yaani kuna mkuu wa uinjilisti alafu kuna mtu katoka huko mtaani, yani kwenye kona anaita mimi mwinjilisti binafsi. Na ana moto kwa kiongozi wake. Hey. Wanakaa wanajiuliza, hivi huyu Winnie, yaani wanaita nani? Hivi Winnie katoka wapi? Hivi je, mnamkumbuka Winnie? Ingawa mimi nilikuwa serious sana. Very serious. Ukiniona kwa mbali unaweza ukanichukulia vyovyote. Ila ukinisogelea unakutana na kitu kingine. Si unaelewa mtu wa Mungu? Lakini wanajiuliza hivi Winnie kafikaje? He, yani Winnie kawa mchungaji. He, imekuwaje? Kwa sababu kuna watu ambao ndio walikuwa huko. Hawa kina Gray watakuwa wachungaji wa miaka labda 15 kwa kazi ambayo walikuwa wanaifanya those days. Lakini Gray hana mwaka kwenye utumishi wa Mungu. Hana mwaka, ni mchungaji wa TAG. Usimuone hapa anavyoongea hivi, akifanya samaki aongee hivi. Yeye anaongea kwa sababu anaongea na vijana. Kule anaongea tu kwa step. Hallelujah. Hana mwaka. Nilimwita akasema kuongea na vijana, akamwambia Winnie na miezi miwili kwenye huduma. 2 months. Sasa itakuwa ameongeza ongeza miezi. Sijui itafika mingapi sasa hizi. Atakuwa mitano imefika. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Hallelujah. Lakini hata mimi hapa nisingefika kama ningekuwa sitii na kuheshimu, nisingefika. Unamtumaje mtu ambaye hakuheshimu? Mimi huwa nikiitwa na baba na mama, huwa naenda tu. Hata kama nasikia hapa nauma, pana kaza, panafanyaje? Nasema nikafie huko huko. Au nikafufukie huko huko mbele ya safari. Kwa hiyo tu niende, kwa sababu wao wanaona. Hawa ni watu wazima, wanaona na wanaelewa. Kama natakiwa nifanye chochote, acha nikifanye. Na sitawahi kupata hasara, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wagalatia 6:6 inasemaje? Mbona tunaujua mstari wa Living Water? Nipe tu hapa mtumishi. Barua hii mbona kama barua? Swali. Sawa. Kama una swali jingine wewe andika. Kama una swali andika. Haleluya. Wagalatia 6:6 inasemaje? Katika mema mangapi? Mema yote. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umshirikishe mkufunzi wako katika mema mangapi? Mema yote. Hatukatai kuwashirikisha wakufunzi mambo yako mabaya, mapito yako. Ukipata mema yote, rudi kashirikishe. Umenielewa? Nenda kashirikishe. Kushirikisha ni nini? Baba, nimepata milioni 10. Nimepata kazi. Nimepata. Huko sio kushirikisha, mtu wa Mungu. Hiyo ni kutoa taarifa. Asante. Hapo umetoa taarifa, hujashirikisha. Lazima ushirikishe mema mangapi? Mema yote. Haleluya. Sitaki kuongelea sana kuhusu mimi, lakini jamani, kwa kadri Bwana anavyonibariki, mimi nashirikisha mema yote. Kuna mtu yuko hapa amini kwenye fungu la 10? I'm telling you the truth. Watu wengi ambao hawatoi fungu la 10, sio kwamba hawatoi kwa sababu ya fundisho, hawatoi kwa sababu ya uchu, yani ya ugumu. Na kuambia ukweli, tunaongea tu, sio tumeokoka hapa wote watu wa Mungu. Amina hapo nyuma. Amina huko Lisa, amina, amina. Amina Gidi huko, amina. Amina huko. Tuko pamoja. Unamshirikisha mkufunzi mangapi? Mabaya? Mema mangapi? Umewahi kumshirikisha mkufunzi mema? Yes. Unapiga hatua, unaenda, yani unaenda. Mimi nawaambia principle hizi. Hao wazazi wote wa mwilini, wa rohoni, hao wote wanashirikishwa mema. Wazazi wote. Unakaza kujulia majinsi babako anavaa suruali la inchi 6 tangu la kipindi hicho, sio 18 inchi, yaani upana wa chini ya kiuno. Upo tu na celebrate hapa. Hallelujah. Unajua sina hela, mbona wewe uvai zile?
Unajua bado mimi sina kitu. Unacho utoe, yani kutoa jamani, kutoa itoi mikono, kinatoa moyo. Moyo wako ukiwa hujakaa vizuri utoi chochote. Chochote. So make sure unashirikisha mema yote. Jamani, mimi ni msharika wa fungu la kumi, msharika. Au naonyeshe message nyingi. Nizuieni. Mmenizuia? Ongea Tomaso, mimi naonyesha. Si yule Gidi nilimuonyesha. Nimuonyesha Gidi. Kaambia angalia, angalia hapa, usio kafikia nini? Angalia hapa. Maswali sana kashafika. Hiyo mmeelewa lakini na maswali mawili. Je, mzazi wako wa kiroho natokaje kwa mzazi ambaye mwanzoni mwa ujinga nilimfanya kuwa mzazi wa kiroho? Unatoka kama ulivyoingia. Unanielewa? Unatokaje kwa mzazi ambaye mwanzoni mwa ujinga nilimfanya mzazi wa kiroho? Unatoka kama ulivyoingia. Kwani uliingiaje? Unatoka, unaaga. Mbona simple? Simple. Afu nisikilize, hakunaga kuachana kuzuri. Hem, tumshangilie Bwana kwa ajili ya Apostle Lili. Unaweza ukasimama ukampigia Bwana Yesu Kristo makofi. Unaweza ukaketi kwa sababu ameketi. Haleluya. Namalizia haya maswali. Nimesema unatoka kama ulifanyaje? Kama ulivyoingia. Kama uliingia mahali ambapo unaona kabisa ya kwamba uliingia kwenye mahusiano na mzazi wa kiroho kwa ujinga, au unaweza kuwa hujaingia kwa ujinga, lakini saa hizi sasa unajikuta mtu kashakumiliki kufanya mwanae, hata hujijui kalea saa, yaani hujijui, unajua siku hizi kizazi kiko spidi. Unajikuta sasa nimekuwaje mtoto wake? Unasema hapana, mimi niliona tu kanifanya mwanae. Najikuta mara nipo kwenye grupu, mara najikuta naanza kushirikishwa vitu, lakini unajikaza tu, unatoa kama ulivyoingia. Unakwenda unamuaga kwa sababu hakuna kuachana kuzuri. Yaani ukiachana na mtu lazima kuna upande unaumia, kuna upande ulikuwa hutaki kuachana. Kwa so make sure ya kwamba unaachana naye yani kwa amani na Kikristo, lakini hakuna kuachana kuzuri. Unanielewa mtu wa Mungu? Naamini wewe uliuliza swali umeelewa. Sasa ukashangaa mtu anakuita mwanae. Unajua saa ngapi? Mtu anakugania akasema, huyu nimemlea lini? Mbona mtu anijui? Basi tu anaangania. Lazima uwe wazi. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo itakukosti na yeye atakulalamikia kama mzazi wake, na wakati wewe haumtambui. Swali jingine, je, mzazi wako wa kiroho kwani ni mpaka awe ameolewa au ameoa? Hapana. Nikisema hapana inatosha? Inatosha? Kwa mtu alifanyia. Kwani huyu ni mzazi wa mwilini? Huyu mzazi wa rohoni. Mimi nimeanza kuwa na watoto, thank you. Nimeanza kuwa na watoto wa kiroho yani nikiwa chuoni. Sasa mtu wa kwanza kuniita mama na kung'ang'ania ni Pastor Jose. Mpaka leo. Tuko chuoni, na sio kama mimi nilikuwa ni mimi sio mkubwa kwake kiumri, na hata kichuo yeye alikuwa yuko mwaka wa mbele yangu, mimi niko mwaka wa chini yake. Yeye anajua, lakini Bwana ametufikisha hapa tulipofika. So kuna wakati Mungu anakuwa anaona kule, anakutanisha na mtu hapa, safari inakuwa ndefu.
Yaani safari mwaka 2010 mpaka mwaka 2021, can you imagine? 21, sijui 20, 21. Bwana Yesu asifiwe. So mzazi wako wa kiroho sio lazima ameoa au ameolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile vile ambavyo mimi nimesema pale mwanzo kwa habari ya mzazi wa kiroho. Sijaongelea mambo ya ndoa. Amen. Hii ni barua. Kwa mfano, yes, afadhali. Kwa mfano, mimi nilikuwa mkoa mwingine, nikawa nasali hapo na nimelelewa hapo kwa muda mrefu, alafu ikatokea nimehamia mkoa mwingine, nikasali kanisa lingine na mchungaji mwingine. Je, yule wa zamani atakuwa si baba tena au inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimewaambia hapa, nilikuwa nasoma Iringa. Amen. Lakini kwa imetokea Kawe, na pale Iringa kulikuwa na wachungaji tu wengi. Na yamkini kuna watu ambao tayari either walikuwa wana mimi mtoto wao in one way or another. Sawa. Lakini mimi nikatoka Iringa, na mpaka sasa hivi naishi Iringa. Mama yangu yuko wapi? Da, baba yuko wapi? Mwanza. Mchungaji ambaye nitamkuta pale anakuwa mchungaji wangu wa kituo na ninamheshimu, na yule mchungaji lazima nihakikishe kila kitu changu cha uchungaji kinafanyika chini yake. Lakini mzazi wangu anabakia kuwa yule. Sio naeleweka mtu wa Mungu. Sasa mimi ilishindikana, yani ilishindikana kabisa, ilishindikana. Sitaki kuongea sana. Lakini ilishindikana. Sasa huwezi kuwa ukitoka hapa unahamia hapa, kwa sababu kuna mtu kutoka Iringa kahamia Dodoma, kutoka Dodoma kahamia Singida sasa hizi. Katoka hapo kaenda Mtwara. Inakuwaje hapo? Paulo anasema walimu ni wengi, lakini yuko baba aliyewazaa katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwalimu hawezi kukwambia chochote kuhusu kesho yako. Anaweza kukufundisha. Anaweza kukufundisha. Lakini mzazi kama nilivyowaambia, yeye anaona kwa kitu anakuambia kuhusu kesho yako, anaona. Anakuwa anakuambia kuhusu kesho yako. Na kuna connection ambayo inakuwepo. Kwanza kafika mahali umeenda sehemu kufanya kazi 2 years, miaka miwili, miaka mitatu, ukilazimisha anaweza kufundisha, lakini hawezi kusema chochote kuhusu, haoni chochote kuhusu kesho yako. Bado yule mzazi wako ambaye umetoka kule ndo anaona, anasema na wewe. Sio ninaeleweka vijana wa Bwana? Haleluya. Ninaamini maswali yameisha. Amen. Simama hapo ulipo tumshukuru Mungu.